Yes, bwana mtazamaji wa Maks Media, leo tunaye hapa mkali wenu. Lengo kubwa la kumtafuta mkali wenu tupige naye mastori kidogo, na hii ni baada tu ya kauli ama ujumbe wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kuandika siku ya jana kusema kwamba mnapoona Diamond Platnumz yeye kama Simba baba lao ameachia ngoma, ni vyema punguzeni uchambuzi wenu ushuzi. Sasa nikaona nimtafute hapa mkali wenu yeye kama comedian, lakini pia mchambuzi wa matukio mbalimbali ya wasanii kwenye Instagram, mkali atie neno, ameonaje ujumbe huu ama kauli ya Diamond Platnumz kwamba punguzeni uchambuzi ushuzi mnapoona nimeachia ngoma ama nyimbo. Sasa twende moja kwa moja tuungane na mkali wenu, analipi la kuzungumza baada ya ujumbe huo wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Twenzetu hapo, karibu.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Ya, ni kweli Diamond akifanya kitu ana target kubwa sana. Kwa hiyo wachambuzi ushuzi kama wewe PTV na wenzako, waambianeni, acheni maneno maneno kwenye kitu anachofanya Diamond. Diamond is the biggest artist all over, just say this. So once again, I repeat to say this: Diamond is the Platnumz is the biggest artist, is the number one artist from East Africa, is the number one artist from Tanzania. So when you just release a song, you need to be quiet. Don't mention any idea, don't advise anything about that song which is gonna be released, because you know what he do. He's an international artist, he's an international singer. So when he releases nyimbo, you know his target. He can release even two or three songs, but he have his target. This song, my target is only Tanzanian, but this song, my target is only East Africa. Maybe this song is an international song. So that is all the targets of Diamond. So he know what he's doing. Kiingereza iko mdogo wangu, unabaki tukitika uelewi.
Naona umetema.
Waandishi habari wengi muelewi Kiingereza.
Unasema?
Waandishi habari wengi hamuelewi Kiingereza. Sasa hivi mkija kunioji 70% Kiingereza, 37 30% don't we speak Swahili because Swahili is our language, man. But nowadays, when a host like you, presenters is coming at my home to you need interview with me, or for sure I will use 7% in English language because I know English language and Swahili. So that's it, yeah.
Kwa hiyo waandishi wengi ngeli hatujui.
Yes, of course. A lot of presenters like you, you don't know how to speak good English. Wengi hamjui, although inapelekea mpaka artists from other sides, maybe other countries, Nigeria, maybe United States of America, they coming here. You don't know how to ask them question in English language. So you need to learn yourself how to speak good English, by the way.
Ningependa turudi hapa kwenye Kiswahili chetu, kwenye lugha yetu ya taifa, au sio? Sawa. Sawa, tuzungumzie sasa rasmi kabisa, tunyooshe maneno ili kila mtu aelewe, au sio? Diamond anasema kwamba akiachia nyimbo punguzeni uchambuzi ushuzi. Wewe umepokeaje ujumbe huu wa Diamond Platnumz? Karibu.
Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ni msanii mkubwa. He's the biggest artist kama nilivyokuambia, msanii mkubwa. Kwa akitoa nyimbo anajua target zake. Anajua target zake. Mpaka Diamond kufika pale kapambana sana, kapambana sana. So sidhani kama kuna umuhimu wa mtu yote Diamond atakutaniwa nyie mchangue, sijui mwichambue, sijui hivi na hivi, hapana. Diamond ni msanii mkubwa na kile anachokifanya anakijua. Diamond kifanya vitu vyote. Wasanii wengine wanaokuja kufanya ni marudio tu ambayo Diamond kashafanyaga. Kwa Diamond anaweza akatoa nyimbo hii akawa na target Tanzania, anaweza akatoa nyimbo hii akawa na target East Africa, akaanza akatoa nyimbo hii akawa na target international. Target ambazo watu wengine huenda akawasione, ila yeye anachokifanya mara nyingi anakuwa anakijua kabisa. So mimi namkubali sana Diamond. Anachokifanya anakijua, lakini pia pale alipofika Diamond kafanikiwa sana. Kwa hiyo chochote anachokifanya sidhani kama anahitaji ushauri wa mtu mwingine yeyote. Yeye ndio mshauri wake wa kwanza. Kwa hiyo wachambuzi ushuzi kama nyinyi ambao mnataka kutoa mawazo kuhusu nyimbo zake, ambazo kupata hiyo nafasi, yeye ndio ana target. Shoe Tanzania kama haipokea vizuri hivi, lakini nje zinapigwa sana shoe kama mnapoona. Kwa hiyo anajua nini anachokifanya. So mimi na support anachokisema.
Umeniambia kwamba Diamond amefanya vitu vingi sana na wasanii wengine wanafanya kama marudio tu.
Yes, of course. Diamond kafanya vitu vingi sana. Wasanii wengine wanafanya kama marudio. Diamond kafanya kila kitu ambacho msanii mwingine anakifanya. Ukitaka kuniambia kitu gani ambacho wasanii wengine wanafanya ambacho Diamond hajakifanya. Diamond kafanya makolabo na kina Rick Ross, kafanya makolabo na kina nani, wasanii wengi. Mara Diamond kafanya vitu vingi, mahit, kafanya show nje, katembea na mademu kila demu. Yaani kwa Diamond kafanya kila kitu kwenye muziki wa Tanzania. Tena Vitu vingine wasanii wengine hata hajafanya ambavyo Diamond kafanya. Diamond kaanzisha tour yake Wasafi Festival inafanya vizuri kama tunavyoona, kaanzisha media yake radio pia vizuri, kaanzisha lebo yake, recording label yake ambayo inafanya vizuri kuliko recording label zingine ambazo watu wameanzisha kwa kukurupuka. Bwana, kwa Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri kiukweli kabisa. Yani anastahili pongezi kwa 500%. Sasa mimi nasimama kama msanii, lakini wakati mwingine nasimama kama shabiki. Simama kama shabiki, mimi nitaona ni team Diamond 100% kutokana na mazuri anayoyafanya. Yaani simama kama msanii ndo nakuwa sina timu, kwa sababu mimi ni msanii lazima nicheze kote kote, lakini kitu kwa ukweli unasimama katika ukweli. Diamond ni msanii ambaye mpambanaji, yani forced man, yani mtu ambaye ana force jambo lake liende. Yani kokote kwenye maokoto Diamond yupo kama mkali wenu. Yeah.
Okay, kwa hiyo Diamond ni mwanamuziki wa kuforce ili mambo yake yaende.
Yes, na maisha yanahitaji hivyo. Yaani maisha yanahitaji, yaani mimi Diamond namfanisha kama Ronaldo. Ronaldo sio kama ana kipaji kubwa sana kumshinda Lionel Messi, lakini Ronaldo kafanikiwa sana kuliko Messi kutokana na zile forced zake yani. Papatu papatu, yani hapa ngoma ngumu, lakini anakaza, maisha yanaendelea. That is the meaning of Diamond.
Kwa hiyo Diamond unamfananisha na Ronaldo kwa upambanaji.
Yani Diamond ni Cristiano Ronaldo wa muziki wetu Bongo Flava. Yes.
Okay, sawa. Umeniambia kwamba turudi hapa. Unadhani Diamond kusema kwamba akiachia ngoma wachambuzi wapunguze ushuzi, wapunguze uchambuzi ushuzi. Wengi wanaona kama Diamond amewakosea heshima wachambuzi. Maana kwamba Diamond lengo lake anataka kwamba akiachia ngoma isichambuliwe, ndio mpango na mkakati wake.
Yes. Na kwani nyinyi mchambue, kwani kuna, yani kwani wachambuzi ni wakina nani? Kwani kuna wachambuzi rasmi ambao wamewekwa hapa na serikali kwamba bwana nyimbo ikitoka lazima wachambuzi wahusike?
Lazima ngoma ikiachiwa, yani wimbo ukiachiwa ni lazima wachambuzi wachambue kwamba
Mchambuzi kama mchambuzi. Wewe nitajia wachambuzi watatu ambao unajua ambao ni wachambuzi special kwa sababu ya muziki. Nitajia wachambuzi watatu ambao unajua ya muziki. Utanitajia wachambuzi watatu wa muziki? Hakuna. Watu wengi wanakuwa wanadisi tu. Ukiona mtu mchambuzi wa kitu fulani, basi mara asilimia kubwa anakuwa tu anataka kuidisi hiyo nyimbo, lakini hakuna mchambuzi wa muziki. Mchambuzi wa muziki ni nani sasa? Hakuna mchambuzi wa muziki, hakuna Tanzania. Kwa watu wanakuwa wanaijaji juu juu, na mara nyingi mtu ambaye anajaji nyimbo anakuwa ni hater tu. Shabiki mmoja kindakindaki akitoa nyimbo anakuwa anaisifia hivyo, lakini sio kwa sababu hivi hawezi kuichambua nyimbo. Nyimbo anaichambuaje sasa? Yes.
kwa hiyo ndio maana Diamond anasema kwamba wachambuzi ushuzi.
Yes, mchambuzi ushuzi. Mimi namsupport Diamond.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe unamuunga mkono Diamond.
Ah, Diamond si Simba baba. Eh, mimi Diamond nammunga mkono 200%. Yes.
Okay. Sawa, na akasema kwamba yeye yuko pale kwa sababu Mungu ndo amemweka pale.
Sasa ngambia kakapeka nani wewe unavyoona Diamond kwa pale nani kafanya awe pale? Wewe unavyoona. Yaani kitendo cha kumtambuliza Mwenyezi Mungu mbele, huu ushindi mmoja wapo. Yaani katika ulimwengu wa kimaisha kila tunachokifanya Mwenyezi Mungu ndo kataka uwe hapo ulipo. Yaani hapo ulipo wewe ni sahihi tofauti unavyofikiria. Mwenyezi Mungu ndo ana plan wewe ukae hapo utoke. Yaani chochote kinachotokea katika maisha ni mipango ya Mungu. Yaani kila kinachotokea ukimlaumu mwanadamu mwenzako unakuwa unakosea. Na mara nyingi tunakuwa tunalaumu tu wanadamu wenzetu, bwana ndio kwa sababu ya mimi kuwa hapa. Mwenyezi Mungu ndo sababu ya kuwa hapa. Kwanza kaza kumsema kwanza hata ukipata tuzo, I think first of all I'd like to say thanks to my God. Ya kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, alafu watu wengine ndo wanafuata, wazazi na kadhalika. Lakini Mungu ndo mtu, ndo sio Mungu sio mtu. Mungu ndo pekee ambaye anapanga bwana maisha ya Mkali Wenu anakuwa hivi. Maisha ya Diamond anakuwa hivi. Mkali Wenu atakufa maskini, Mkali Wenu atakufa hana mtoto, Mkali Wenu atakufa hana gari, Mkali Wenu atakufa na matajiri bilionea. Diamond mtu msanii pekee atakotokea. Yaani Mwenyezi Mungu kila kitu anapanga. Kwa hiyo tunafanya vitu vyote, watu wanaenda kwa waganga, watu wanaenda makanisani, watu wanaenda nini, lakini mwisho wa siku hizo ni njia tu za kumfikia Mungu. Kumfikia Mungu kuna njia nyingi sana. Ndio maana Kristo anaenda kanisani, Waislamu wanaenda msikitini, wanaologa wanaenda kina Dulla Makabila wanaenda kwa waganga kuloga, lakini lengo tunamwomba huyo Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa Mwenyezi Mungu tunaongea naye kwa lugha tofauti tofauti, kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo Diamond akisema kufika pale ni Mungu, ni kweli ni Mungu, sio mtu yoyote. Yeah.
Sawa, umeniambia kwamba Diamond ndiye mwanamuziki mkubwa Tanzania, lakini wengi wanazungumza kwamba Diamond hajazaliwa na kipaji, ila ameanza muziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia kuangalia wasanii ambao walimtangulia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Labda hii unaizungumziaje kwamba Diamond hajazaliwa na kipaji cha uimbaji?
Azaliwe na kipaji cha uimbaji, asizaliwe nacho, hiyo haina maana, kwa sababu kila anachokifanya ndicho ambacho Mwenyezi Mungu kamwandikia. Kuna watu wana vipaji vya kuimba kweli, lakini hajafika kufika Diamond.
Mtu akisema Diamond hana kipaji, sawa, huyo huyo anasema Diamond hana kipaji, mimi nampokea kwa Diamond ana kipaji. Yule msanii ambaye anaongoza East Africa. Diamond ana kipaji, yani kweli kipaji anacho, unaona kafika pale alipo. Kwa hiyo kuna kipaji, okay sawa, tuseme Diamond ana kipaji. Kwa hiyo yani ndo nini sasa? Okay, Diamond ana kipaji ndo nini sasa kama ana kipaji?
Kwamba Big ana kipaji.
Sawa, ana kipaji. Hey, what next? Okay, sawa, Diamond ana kipaji, what next? Sasa ni muziki, unacheza muziki wake unaiti kila sehemu. Kwa hiyo hao ni maneno tu ya masnitch majungu. Alafu mtu yote mwenye akipata akianzisha kitu chake, akipata hata fan base, hata atumia, huyo ana uwezo wa kufanya hicho kitu, ndio maana ana mashabiki. Sasa Diamond ni mtu mkubwa mwanangu, nasemaje ana kipaji, ni majungu ambayo ana msingi, na katika maisha ukiwa na roho hiyo hauwezi kukupiga hatua. Mtu anapostahili msifie. Mimi ndio maana wasanii wote namsifia mtu kwenye kila msanii namsifia kwenye engo yake, kwa sababu tunawafuata kaka zetu, tunawaangalia ili mwisho wa siku tufanikiwe. Diamond anapambana sana. Mtu atakayembeza na kumdisi Diamond atakuwa anakosea, kwa sababu Diamond anafanya vitu vizuri, vitu vikubwa. Diamond amekuwa chanzo cha vijana wengi kuwainua, kina Mbosso, kina Zuchu tunajua, wakina Rayvanny, wakina Harmonize na wengine tunajua kupitia Diamond. Kwa hiyo Diamond ni msanii fulani ambaye anahitaji heshima ya hali ya juu. Diamond kasababisha hata wasanii wengine awape thamani ya muziki. Maana Diamond ni mfano mzuri kwa sababu katoka maisha ya chini, Tandale, tunajua historia yake, kila mtu anajua historia ya Diamond. Kwa hiyo leo hii alipofika pale anastahili pongezi kubwa sana kuliko kumkosoa au kuliko hating. Haters wakiwa wengi kwake wanakuwa wanakosea. We need to support him, we need to congratulate him and sana tumpe congratulations zake sana, kwa sababu jamaa anapambana, anafanya vitu vizuri sana. Yeah.
Lakini Diamond anaandamwa sana siku zote kwamba Diamond si nini na nini, Diamond si yani ana wivu si na nini. Labda kwa mtazamo wako mkali wenu, unadhani kwa nini Diamond anaandamwa sana? Wengi wanasema Diamond sijui nini na nini, Diamond hapendi wasanii wenzake wafanikiwe. Kwa nini Big Diamond Platnumz anaandamwa sana? Tupe neno lako mkali wenu.
Mti wenye matunda siku zote upigwe mawe. Hilo ndio neno naendana na hiyo swali uliloniuliza. Always mti wenye matunda daily upigwe mawe. Yaani ukihisi au andamwi au hauzungumziwi kivyovyote, basi jue hauna kitu ambacho unakifanya kikaishika jamii. Diamond ni mtu wenye matunda, lazima upige mawe. So Diamond anafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunamwandama, ndio ilivyo. Mtu yule amefanikiwa akosea adui. Mtu yule anafanya kitu kizuri lazima apate maadui. Ukiona maisha yako yana changamoto, basi jua ndio changamoto yenyewe. Yaani hakikisha maisha yako yana changamoto. Kwa Diamond is the biggest one. Lazima ni changamoto kama hizo. Yes.
Kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, Diamond namba ngapi unampa?
Namba moja ndio namba moja. Yes.
Kwa Diamond namba 1.
Yes.
Wengi wanaona kama Diamond namba 1 imeshapepea ile.
Wewe namba moja unampa nani? Au wao wengi wanampa namba moja nani? Au nikuulize namba moja unampa nani mfano sasa ndio nakuuliza mwandishi habari. Wasanii wa Bongo Flava wako wengi maarufu. Wewe namba moja yako nani? Wewe hapo.
Kwamba namba 1 wangu. Jamani, comment hapo.
Wewe hapo wewe. Sio comment jamani. Wewe hapo mbona hivi PTV. Namba moja yako nani? Hawezi. Namba moja ni Diamond always. Diamond ni namba moja. Yes. Yani no matter what kwenye sekta yote. Sasa namba moja tuangalia mafanikio ya kifedha, ya kimuziki, hatua aliyopiga, uwekezaji aliofanya, Diamond ni namba moja. Ukiongea kinafiki na kisinichi ndio tutataja watu wengine, lakini ukiongea katika uhalisia kama unamuogopa kabisa Mwenyezi Mungu utasema Diamond ni namba moja. Yes.
Diamond hajapepea kwenye mziki sasa hivi kwamba Diamond ameshuka.
Diamond ashuki, always anapanda. Diamond hawezi kushuka. Na hawezi kushuka Diamond, labda staff. Kushuka Diamond hawezi. Kafanya vitu vingi sana. Ukimsikia Diamond, ukimsikia Harmonize unamsikia Diamond, ukimsikia Rayvanny unamsikia Diamond, ukimsikia Zuchu unamsikia Diamond. Kwa hiyo hawezi kushuka mpaka au waliowatoa wa nini. Na Diamond hata akiacha muziki leo atakuwa na uwezo wa kuwapromote wasanii wengine wakubwa akawa wakubwa sana. So Diamond ni anajua nini anakifanya, afi maskini. Diamond ni msanii ambaye hawezi kufa maskini kama wasanii wengine ambao waliita afu mwisho wa siku hamna chochote anachambulia.
Sasa uliona wasanii ambao walienda Mtwara pale, tuliona kila mwanamuziki ama msanii aliingia jukwani na ubunifu wake. Rayvanny aliingia na kibanda, Diamond aliingia na majeneza. Wengi wakazungumza kwamba sasa hivi Diamond amefunikwa hadi kwenye ubunifu, kwamba ubunifu Diamond sasa hivi umeisha, wenye ubunifu ni wasanii wengine kama kina Whozu, Rayvanny na wasanii wengine. Diamond kuingia na majeneza ni ubunifu ama ni nini ile?
Ubunifu. Diamond kuingia ni ubunifu. Ni ubunifu na kila mtu ana ubunifu wake. Mimi nilikubali sana idea Diamond kuingia na majeneza, katisha sana, nilimkubali Whozu alivyoingia, katisha Rayvanny na wengine walioingia, kila mtu ana ubunifu wake. Hizo unavyosema Diamond sio kaisha ubunifu, ndio hizo disi ambazo tulikuwa tunazungumzia. Diamond ni mtu mwenye matunda, lazima upige mawe.
Haiwezekani mpongeze Whozu, mpongeze Rayvanny, ushinde kumpongeza Diamond ambao kawaleta pale Whozu na Rayvanny. Sio si ya Diamond ile Wasafi Festival. Diamond si ndio Wasafi? Kwa hiyo ndio baba. Kwa hiyo hata ubunifu mbona anafanya pale, yeye ndio anajua. Kwa angeweza hata kuambia bwana ubunifu wa Rayvanny wao ufanye mimi, angeweza. Lakini kila mtu kafanya ubunifu wake katika hali yake. Kwa hiyo kila mtu anafanya katika urefu wa kamba yake. Kwa Diamond always is a perfect. Yeah.
Bwana, jambo kubwa ni Diamond Platnumz kusema kwamba akiachia ngoma ni vyema wachambuzi acheni uchambuzi wenu ushuzi kwenye mziki wake, yani kwenye ngoma zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo nikaona mkali wenu atie neno hapa. Sasa mkali ameshazungumza mambo mengi sana, yani mkali amemtetea nani? Bigi. Yani mkali amekuwa ni mtetezi wa Diamond Platnumz.
Vema sana. Mimi tofauti na Pimbi bwana. Pimbi waweza anamkondea tu Diamond, lakini Diamond is the biggest brother.
Okay.
Diamond hatari.
Sawa.
Diamond noma, Diamond noma, Diamond noma sana.